Refresh.
Kutoka kiwanda cha Bongo Flava, we have the sexy one, the beautiful one, Diva Divana, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana kwenye industry hii. Na tumeona jinsi gani ambavyo ngoma yake ya Andazi inafanya poa, ambapo kwenye hii ngoma inaitwa Andazi. Why Andazi? Why Andazi? Na maswali mengi watu wanaanza kuuliza hivi, jamani, kati ya X na Andazi utachagua nini? Wewe mtazamaji mwana refresh, kati ya X na Andazi utachagua nini? Majibu unayo wewe. Lakini sasa ngoja nikukumbushe tu kwa ambaye wewe hujui hii ngoma. Hii ngoma bwana, humu ndani mwanadada Diva Divana amemshirikisha Chino 101, amemshirikisha Rayvanny Vanny Boy, lakini pia amemshirikisha mwana kaka Whozu. So tukaamua tumuulize hivi ngoma yake kwa sasa hivi anadhani mtaani inafanya vizuri kiasi gani? Diva Divana.
Wow. Andazi?
Kula.
Andazi? Andazi hili umepata wapi? Linailiki hili?
Ili andazi linafaa kabisa. Andazi hili nadhani linakufaa hili.
Nile?
Endelea kula.
Okay.
Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pengine wimbo wako umeenda. Umekuwa wimbo fulani hivi wa kitaifa. Wanaume kadhaa umewapiganisha humo ndani, lakini bado still ukazungumza kuhusu taki mapenzi, unahitaji andazi, nikaona nikuletee. Mapokeo ya wimbo wako unaonaje?
Siwataki ex. Ex siwataki. Unajua siwataki. By the way, nimeshukuru mapokezi ni mazuri sana. Watu wana mwitikio mkubwa, lakini pia nimefurahi, umeona biashara za maandazi zimezidi kuchangamka mtaani nazo. Unaelewa? Yaani kama andazi kama lilikuwa limesiza, yani kama kitumbua kilikuwa nataka ku take over. Alafu nikasema, "Wa! Eka andazi! Eka andazi wewe mtoto mdogo." Kaekwa andazi. Kwa hiyo andazi sasa hivi liko vizuri. Kwa hiyo nashukuru na pia nafurahi. By the way, ni project nzuri sana. Yaani mimi mwenyewe nikiisikiliza na enjoy. Sitaki kuhadisia wasikilizaji na mashabiki zangu wana enjoy kiasi gani. Lakini mimi binafsi nikiisikiliza naiona ni project nzuri kubwa sana. Plan za video zipo, lakini sasa hivi tunachojaribu ni kusukuma kwanza ngoma iende, then video very soon inakuja kwenye macho yako. Very very soon. Yaani sasa hivi ndio tunafanya mikakati ya kutengeneza chupa. Yaani unajua jinsi ambavyo watu wanavyolipokea na utendaji wao na jinsi wanavyo retreat, ndio unavyosema kwamba okay, sasa chupa nataka niongeze vitu hivi na hivi, lakini tayari tumeshapanga mitikasi ya kufanya chupa ya.
Kula andazi.
Ile andazi nalo kilila bila maji wala soda nalo. Kwani nisijaimba andazi na juisi au andazi na chai? Wanaotaka kushiriki waendelee kushiriki, na ambao wanahitaji tukutane tule maandazi, tunaweza tukatafutana tukala maandazi kama hivi, kama ndugu yangu Due hapa alivyojiongeza kaniletea maandazi. Yaani mimi ndio balozi Afrika Mashariki na Kati, Kaskazini, Kusini kote, ambaye inahusika na mambo ya maandazi baby. Na promote maandazi baby. Maandazi for real, maandazi. Maandazi from Tanzania, from East Africa, maandazi. Eat maandazi, eh? No X, no X, no X. Andazi baby. No X. Get out of here, X. Andazi.
Nakubali.
Andazi.
Nakubali. Nakubali.
Wewe.
Nakubali. Nakubali.
Andazi.
Sawa, hiyo imeenda hiyo.
Uletage na chai, nimekabwa. Wa. Sasa maji. Maji. Fanya mpango wa maji, nimekabwa.
Bwana kalete bia.
Leta bia. Bia. Leta bia. Leta Ex na bia na andazi. Tumesema ex na bia.
Watu wanachagua sema hii ni nzuri sana na hongera, unawatia watu moyo kwa sababu kuna watu wamebaki na manunguniko, nimeachwa, nimeachwa. We kula maandazi.
Kula andazi. Yaani, kula andazi nyamaza. Kula andazi nyamaza. Tutawaua mwaka huu mashabiki.
Kula andazi.
Ni vitafunio tu tunaviimba huko. Angalia kulia andazi. Tuko chapati. Supu iko wapi?
Kula andazi.
Kula maandazi. Jamani.
Wasafi mtaniua. Mandazi si mnataka mlete na chai. Au mpaka ningesema ex na chai ya rangi. Nachagua chai ya rangi kwa utesi.
Kwa sababu Diva ameamua kuchagua andazi, tukasema na sisi haba, na sisi tukampelekea zawadi ya andazi, kwa sababu since ameona ex tupa kule, mimi tena siwezi kurudi kwa ex wangu. Kuna ile nyimbo inanikumbusha I'll be a fool to go back to my ex-boyfriend. Diva Divana tukasema hata ngoja tukupe andazi. Kali la andazi lake.
Exi na ndazi. Exi na bia. Exi na ndazi.
Jmo anakuambia naomba nisaidie kushare. Oh, naomba nisaidie kushare. Na hapa tunazungumzia mchongo mzima wa connection. Mimi nadhani nikisema connection tunakuwa tunaelewana, si ndio? Zile video chafu ambazo mara kadhaa zinakuwa zikivuja na kwa mwisho wa siku zinakuwa zinakuja kuharibu CV za watu. Sana sana ni mwanadada. Unajua inapokuja kwenye swala la connection kuvuja, mkaka inawezekana akasanifiwa, lakini inapokuja kwenye swala la mdada inakuwa sio poa sana. Labda tu nikwambie issue ya connection imekuwa ikileta stress, ikileta machafuko, ikileta kuwakera watu wengi. Na ndio maana BASATA wakasema okay, ngoja tuingilie kati. Na juzi kati hapo wameweza kutoa onyo kuhusiana na hizi mambo ya kuvuja picha mbaya za uchi, video mbalimbali, na wakasema hata hebu ngoja tuingilie kati ili jambo sisi, na mwisho wa siku kama ikitokea mtu yoyote basi amefanya hivyo, basi adhabu kali ikatolewa. Na kwa sababu tulikuwa na Diva Divana tukasema okay, hebu ngoja tuulize na kuhusiana na maoni yake kuhusiana na hili jambo ambalo BASATA sasa hivi wamesema hata ngoja tuliingilie kati.
Mtu mzima akosei. Sawa. Cha msingi tu sheria ifuatwe. Tufuate, tufanye. Sasa tutafanyaje? Ndio hivyo.
Lakini kwa mtazamo wako namna ambavyo,
Kwa mtazamo wangu ninavyoona, kwa upande wangu ninavyoona, unajua hata katika maisha tu binadamu, ukiwa hauna kiongozi ambaye anakuongoza, utafanya kila aina ya kitu, kwa sababu utakuwa hauna mtu ambaye anaweza kukwambia hivi, acha hiki, fanya hiki. Sometimes ni nzuri. Ila kwa upande mwingine tu hapo kwa wazee wetu waturahisishie kidogo, ili kusudi tunavyosema tunatamani kwenda kimataifa, basi kuwe hata kuna uwiano na baadhi ya vitu ambavyo tutafanya vitaendana na kule, kwa sababu wenzetu wanashuti ma video kinyamwezi kinini vina make sense, lakini tukizuia huku kwamba tusifanye, lakini kwenye mitandao huku vya kule mbele vinaonekana, vinajulikana, vinaonekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama saa zingine waturahisishie, na saa zingine pia tunapovuka mipaka zaidi, nadhani ndo watu waongoze, lakini wasituwekee nani ngumu sana. Sheria zikiwa ngumu sana napo tutakula nini?
lakini kwa maoni yako namna ambavyo sasa hivi watu wanavyo dress na unadhani kwamba ili tamko limekuja sehemu sahihi, ni kweli mmekuwa wakosefu kiasi hicho?
Maoni si ni hayo ndio nataka niseme nini wewe? Kwani nani amedress vibaya? Mi sijaona. Kuna mtu kadress vibaya? Ni nani?
Nimekufuata wewe, wewe ni mmoja kati ya watu ambao
Yani mpaka ile tamko limetoka ni nani alikuwa kadress vibaya? Yani ni imekuwa kwa vipi? Kwa sababu si haiwezekani tu tamko likatoka bila sababu. Yani ilitokea wapi mpaka ikatokea hiyo sababu?
nyinyi niwaulize, kwa nini mmekuwa mkijiachia sana wasanii?
Tumejiachia wapi jamani? Mimi mbona mimi sijui jamani. Aba mimi ndio sijui. Usiniulize vitu usivijui. Sijui chochote, sijui chochote, sijui chochote. Wewe kula maandazi, nyamaza, shika andazi ili kula. Nigeria anashuti video yake yuko beach. Tanzania mnashuti video mko beach mmevaa vijola. Nigeria na pia pia chini. Vaa wewe pia pia chini na juu uende kesho tu unaitwa pale. Lakini kule wenzetu nafasi ni sawa, labda wanaelewa. Kwa hiyo na pia sisi kila kitu ni muda. Labda tukiwapa muda kidogo wazee wetu watakuja wataelewa huko mbele. Taratibu taratibu.
Refresh.